Ulinzi na usalama, ninawashukuru sana kwa niaba ya waheshimiwa madiwani. Lakini kwa wale madiwani ambao wanaahidi wananchi wao kwamba wakiwachagua watawasaidia kupanua mipaka ya maeneo yao, mlaaniwe na Mungu awashughulikie kabisa. Kwenye nchi hii ya Tanzania, ukisoma katiba inasema mwenye mamlaka ya kugawa maeneo kwenye hii nchi ni rais pekee, sio diwani wala mwenyekiti wa kijiji. Yaani diwani anasema, anaita kabisa wananchi, anawaambia sasa inabidi tuende mpaka pale kwenye ile jengo la elimu na hao watu wahamie huku, wasio kwenye kijiji kingine. Kwa kweli, kamati ya ulinzi na usalama tunawaomba sana sisi kama madiwani, kama kuna diwani wa kaliba ya namna hiyo achukuliwe hatua za sheria bila kuangalia chama chake, hata kama yuko chama, achukuliwe hatua stahiki. Wanataka watujengee taswira mbaya kwenye halmashauri yetu na watu wetu wa Tarime kwamba Tarime ni watu ambao wako arrogant, ni watu ambao muda wowote watakata panga. Hayo mambo yalikuwa zamani, lazima tubadilike ili hata wawekezaji waje kuwekeza kwenye eneo letu. Unakuta diwani kabisa amesimama sehemu anafanya conspiracy na watu wake kwamba sisi hao watu wasipotoka hapa tutakata mtu. Wewe ni diwani wa wapi? Yaani sio uchaguliwaji. Kamati ya ulinzi na usalama tunaomba kabisa mtusaidie sisi tusio tunadili na hayo mambo ya mipaka sijui nini na nini na nini na nini, mambo ya koo sijui nini na nini na nini. Kwa kitu gani? Bora watu wengine kwenye maeneo mengine wameendelea sana. Nenda mfano Moshi, kuna watu utakuta hao ni wa Machame, wengine sijui na wapi, lakini hawazuii maendeleo kwenye maeneo yao kwa sababu ya hizo koo sijui na vitu gani. Tunaomba kamati ya ulinzi na usalama mtusaidie kwa hayo mambo. Ukikuta diwani anasumbua, anataka kuvunja amani ya eneo na anatishia watu, ushahidi upo, kamata weka ndani, na sisi tutakuja kutoa ushahidi, ili Tarime yetu iwe na image nzuri, na sisi viongozi tusiwe na maneno ya ajabu ajabu. Mimi diwani wa Nyamwaga nimechaguliwa na watu pale karibia 7,000 8,000 hivi, wananisikiliza nikispeak neno ambalo lolote ile, kwa kuwa wananiamini mimi ni kiongozi wao, watafanya. Tunaelewana, watafanya kwa sababu diwani wao wamesema. Sasa diwani hutakiwi kusimama sehemu au kiongozi yeyote wa kwetu hapa unasema maneno ya kichochezi ambayo yanaweza yakavuruga amani ya eneo letu, alafu tukashindwa kupata maendeleo. Ninasema hivyo kwa sababu nimewahi kushuhudia vita za koo kwenye haya maeneo. Nilikuwa nafundisha, najitolea kama mwalimu kwenye shule ya sekondari. Tulikuwa tunashindwa kupita kwenye sehemu, watu wanazuia gari, wanaangalia huyu anaweza akawa sehemu fulani. Unauawa kabisa. Hatutaki kurudi kwenye haya mambo ya kishenzi ya nyuma. Nimeona nichomekee hilo neno ili kamati ya ulinzi tusaidie kabisa, wakamate hao watu wanaotaka kuvuruga amani kwenye eneo letu. Wananchi wetu waendelee kuwa salama, sisi tukusanye kodi na tozo za kwetu ili tuwapelekee maendeleo, na hicho ndicho tunapaswa kufanya kama Mungu alivyosema kwenye kitabu cha Warumi. Mtu wachungaji walioko hapo wanasema, wanajua kwamba mamlaka yoyote ile kwenye dunia inatoka kwa nani? Hakuna mamlaka iliyotoka kwa shetani. Kwa hiyo tuheshimu kila mtu kwa nafasi yake na tufanye kazi.